Nyumbani.
Mhm.
Alipokuja tulizungumza, alitaka nimsaini, ambaye nimsaini.
Oh yeah.
Sikiza nilichomwambia, nikamwambia Marioo, mimi nikikutazama nao unafanya vizuri, una nafasi nzuri. Nahisi kama kukusaini sio kukutendea haki, kwa sababu wewe tayari unafanya vizuri.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikikusaini, unajua automatically tu kuna watu wengine, mtu atakuleta chuki yake kwa sababu nafanya kazi na Diamond asikupigie nyimbo. Kuna radio mimi asipigi nyimbo zangu, atakuwa hakupigii. Kuna show mimi siwezi kufika, watakukataza kufika. Yaani nikiangalia naona kwa unapoelekea una advantage nyingi nzuri kuliko kwa ulipo mimi hapa nikusaini.
Mhm. Oh yeah.
Nilimwambia, nilizungumza vizuri, nikamwambia katafakari, kwa sababu inawezekana likawa na madhara. Kuna vitu unaweza kuvifanya pengine show tena bei itapanda, kwa sababu wasanii Wasafi show milioni 30, milioni 40.
Oh.
Yaani huko hapa ndo kima cha chini.
Mhm.
Nategemea show nafanya wapi kwa dola 30,000 wapi? Naomba sometime unaweza kana haijalishi kuna matatizo gani. Kama kuna matatizo njoo ofisini tutakupa hela.
Mhm.
Lakini sasa pengine mwenyewe ushazoea kuna show unaweza ukachukua 20, ukachukua 15, ukachukua 10. Pia ukishakuwa sasa tunafanya shughuli sisi tunaweka restriction kwamba tupandishe standard, unajua?
Mhm.
Tulizungumza vizuri na mdogo wangu Marioo, akanielewa dhamira yangu kwake nzuri. Na akasema kweli Bigi. Tukakutana naye tena kwamba umelitafakari umeona nilichokwambia, akasema kweli Bigi. Nikamwambia wewe ukihitaji msaada wote nifuate, nitakusaidia unachokitaka. Na hata kabla kutoa bia tamu, nilikuwa naye Upepo Garden alinifuata pale.
Yeah.
Akaniplayia bia tamu na nyimbo fulani hivi. Nikamwambia toa bia tamu kwa kipindi hichi taiti kuliko hii nyingine.
Oh yeah.
Nikamwambia sasa hivi muda wa mapiano.
Oh yeah.
Unapotoa nyimbo wa design nyingine unapishana na upepo ita struggle. Nikamwambia wakati mimi natoa Kamata, Kamata ni nyimbo kali kwelikweli, lakini haikuwa wakati wake, haikuenda ninavyotaka kwa sababu muda ule mapiano zimevamia.
Mhm. Mhm. Oh yeah.
Kwa ukitoa hii nyimbo itaenda kupata madhara ya Kamata, kupeleka Bia Time. Na kule Bia Time imefanya vizuri sana.
Ikabasti.
Ndio maana unaweza kuona na hafla Marioo akaja kuniunga mkono. Yaani ni mtu ambaye tunakutana naye tunafanya vizuri, kitaja wasanii wanafanya vizuri, wanafanya vizuri yani sana, pengine hata mtu au watu ambao pengine wanadhani labda tunatukanana. So mimi siamini tusitukanane, tufanye.